Kwanza nawapongeza kwa kuheshimu katiba na kufata matakwa ya katiba ya kuendesha mkutano mkuu wa chama wa mkoa, ambao nafikiri kwa mwaka unafanyika mara moja. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hili. Na kama nilivyoongea wakati nawapongeza kwa hili, na sisi tujihoji kwenye ngazi ya wilaya kama mikutano kama hii na sisi tumefanya. Tujihoji kama tumefanya vema, kama hatujafanya basi tukaone umuhimu wa kwenda kufanya. Hii ndiyo sehemu ya kujadili mpira wetu, ya kujadili mafanikio yake na kujadili changamoto zake. Na hatuwezi kuzitanzua kama hatukai na kujadili. Na mimi nataka niwaambie, nje ya vikao rasmi vya kuzungumzia mpira, tutakaribisha majungu, tutakaribisha siasa za kusemana, za kuhisiana. Matokeo yake hatuchezi mpira Januari, Desemba, tunanyoesheana vidole. Kwa hiyo mimi wakati nawapongeza viongozi wa mkoa, natoa rai kwenye wanachama kwenye ngazi za wilaya kwamba ni vema na nyinyi katika mawanda mapana kabisa ya katiba ya Dorefa na katiba zetu kwenye ngazi za wilaya tukaishi matakwa ya katiba kama inavyotuelekeza. Lakini la pili, hatuwezi kuwa chama cha mpira kama mpira wenyewe hauchezwi. Kwa hiyo nawapongeza chama cha mpira kwa kuendesha ligi ya mkoa, na kwa kweli hususan ile ya wanawake. Tuwapige makofi mengi sana kwa kufanikisha hilo. Na kutokana na ligi hiyo, timu yetu ya Fountain Girls iliweza kupanda daraja. Na sisi tunawatakia heri katika mapambano ambayo mnaendelea nayo, na timu nzuri inacheza vizuri. Hata wakati niko Mpwapwa nilikuwa mdau wenu, mnafahamu viongozi wa Fountain Gate. Na wakati kwa sasa niko mjini hapa, tutaendelea kushirikiana timu hii ifanye vizuri. Lakini kucheza mpira peke yake haina maana sana kama hatuongozi na hatuongezi weledi kwenye ufundishaji, kujenga uwezo wa makocha. Na hapa kuna wachezaji wengi wastaafu lakini bado wana umri mzuri wa kusaidia katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo kuendesha semina ya makocha ile ya diplomasia CAF, nafikiri ilikuwa ni jambo la kupongeza sana. Mimi nawapongeza sana watu wa Dorefa kwa kufanya hilo. Na tunapowapongeza sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mtafahamu kwa sasa nchini semina ile ya diplomasia imeendeshwa kwa mikoa mitatu tu: Dar es Salaam, Morogoro, nafikiri tumekuwa watatu hapa mkoa wa Dodoma. Hongereni sana, tuwapige makofi wenzetu hao. Lakini kwa under 17 najua wilaya zote zimeshiriki kwenye mashindano. Hichi ni kitu kizuri, na kulikuwa na kombe hapa la Samia Cup nakumbuka, na timu yetu ya mkoa imeshika nafasi ya 4. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hili. Lakini pia tumekuwa na semina ya FIFA ile ya grassroots, na pia imeweza kufanyika, na baada ya kufanyika kwa semina hiyo kimsingi tumekuwa ni mkoa wa pili baada ya mkoa wa Dar es Salaam kufanya semina hiyo pia ya grassroots. Kwa mimi nawapongeza kwa mafanikio yote haya, ikiwemo pia kuendesha ligi ndefu kabisa ya mkoa ambayo ilianza Septemba 19 na tunategemea pengine Januari 4 hivi itakuwa inakwisha. Kwa hiyo haya mimi kwangu ni mambo ambayo yamenifurahisha wakati nakuja hapa Dodoma, ya kuona kwamba kuna uhai kwenye chama chetu cha mpira, na ni matarajio yangu tutayaendeleza haya mafanikio kwa kuyafanya zaidi na zaidi kwa kila kalenda ya michezo, na kipekee pia kuyafanya haya kwenye ngazi za vilabu. Sasa bila kuwachosha na hotuba ndefu, mimi nitoe nasaha chache tu katika kuhitimisha. Na saa ya kwanza nimeanza nayo ya kuwaomba sana kuheshimu katiba. Katiba yetu ya chama cha mpira kwa ujumla wake, lakini katiba ya Dorefa na wanachama. Kama nilivyoongea, nimesisitiza namna ya kuepuka mivutano na migogoro ambayo haina tija katika maendeleo ya mpira. Kwa kweli ni kuwa na uongozi bora na utawala bora, good governance katika mpira. Na mimi nitasema kwa kujiamini kabisa, sio kwa sababu ni rafiki yangu, lakini moja ya sababu ligi yetu Tanzania imekuwa na mvuto, Imeweza kuvutia wadau wengi katika ufadhili na udhamini. Ni kwa sababu ya utawala mzuri wa Wallace Karia na wenziwe pale TFF Taifa. Katika ukweli lazima tuongee ukweli vile ulivyo katika namna pia ya kujifunza. Karia ameingia TFF ikiwa na mapungufu mengi, ikiwa hatujui hata mapato na matumizi ya chama cha mpira. Hakuna taratibu za kukagua mapato na matumizi wala hesabu ya chama cha mpira, hakuna. Taarifa ya fedha unaipata iko kwenye negative balance, almost kila sehemu kuna madeni, lakini hakuna kuaminiana na hakuna weledi pale katika uongozi na katika ofisi ya chama cha mpira. Yote haya ameweza kuyabadilisha. Leo hii tuna viongozi proper, watu wenye weledi na kwenye historia ya mpira wetu. Tuna accounts ambazo zinakaguliwa vizuri na zimepata hati safi. Ni kwa sababu hiyo confidence ya wadau wa mpira katika mpira wa Tanzania imekuwa kubwa. Kwa hiyo hakuna ajabu kuona rais wa FIFA kutembelea Tanzania. Hakuna ajabu kuona ufadhili umeongezeka maradufu kwa sababu watu wana confidence na uongozi wa chama cha mpira. Hakuna ajabu kuona sasa vyama vyote vinapata mgao mkubwa wa kuwawezesha kulipa mishahara ya wafanyakazi na ya wachezaji particularly, na baadhi ya timu hata kupewa magari ya kuweza kuendesha shughuli za mpira. Kwa hiyo ni matokeo ya utawala bora. Haya kwenye ngazi ya taifa yanaweza pia yakafanyika kwenye ngazi ya mkoa na kwenye ngazi ya wilaya. Ni bahati mbaya nimekaribishwa moja kwa moja, sijapewa taarifa, lakini nimekuwa nikiongea na mwenyekiti. Ninafahamu ligi zetu kwa ngazi ya mkoa hazina ufadhili. Mimi nina imani kabisa kwa mwanzo ambao mmeanza nao Mohamed na wenzio, tuko kwenye nafasi kabisa ya kujenga ushawishi na kuitia wafadhili watusaidie katika ligi yetu ya mkoa na baadaye kwenye ligi pia za wilaya, tukiendelea kuwa na utawala bora. Kwa hiyo niwahakikishie binafsi kama mwenye dhamana kwenye wilaya ya Dodoma mjini, na bahati nzuri ofisi ya chama cha mkoa ipo kwenye wilaya yangu, tutashirikiana na chama cha wilaya na chama cha mkoa, na kwa bahati nzuri pia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka ni mwanamichezo, tutajenga ushawishi tuone namna ya kupata ufadhili kwenye ligi kwenye ngazi hii ya mkoa. Hatutakuwa biased kwa sababu tuko Dodoma, tuanze Dodoma peke yake, lakini pia tutaangalia upendeleo mahususi kwenye ligi angalau ya wilaya yetu ili watu wapate confidence pia kwenye mawilaya mengine. Ila nawaomba na kuwasisitizia, hakuna mtu atafanya ufadhili sehemu yenye ubabaishaji, hayupo. Hayupo. Kwa hiyo kama kila chama cha mpira kwenye ngazi ya mkoa mna account, mkutano mkuu kama huu mnatoa taarifa ya mapato na matumizi, mnaweka kalenda ya mwaka unaokuja ya michezo, mnakuwa na mikakati ya wazi kabisa ya kushirikisha wadau namna ya kuwapata wafadhili na uwazi kwenye kusaini mikataba, watu wanaweza wakakimbilia wakasapoti mpira wetu. Lakini kukiwa na mambo mengi ya chini ya carpet hayaeleweki, wadau hawajui, tutaitana hapa kwenye mikutano ya namna hii kuja kusuluhisha magomvi. Ni aina ya mikutano ambayo mimi binafsi siipendi. Kwa nasema katika namna ya kuwa preempt kabisa, ningetamani kuona kalenda ya mchezo inafuatwa, vyama vya wilaya vinakuwa na account za benki, mnaitisha mikutano kama hii, mnaambiana mikakati na kupeana taarifa ya maendeleo ya mchezo. Na la mwisho, ninawaomba sana tushikamane kuipa hadhi na heshima mkoa wetu wa Dodoma. Dodoma ndiko yaliko makao makuu ya nchi, ndiko liliko Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mahakama wanakamilisha ujenzi wa makao makuu yao, muda sio mrefu watakuwa hapa Dodoma. Ni mkoa ambao lazima ushiriki katika ligi ya mpira kwenye ngazi zote, iwe ni ya upande wa wanawake, iwe ni soka ya wanaume. Ni aina ya mkoa ambao hatutegemei hata siku moja tusione timu kwenye ligi kuu. Ni bahati nzuri sana, ni mpira wa miguu, tunayo timu ya Dodoma Jiji na kwa kweli inatuwakilisha vizuri. Si tunakubaliana eh? Inatuwakilisha vizuri. Wanacheza mpira mzuri, wanacheza mpira wa kuonana. Unaona kabisa watu wamekaa darasani wamefundishwa kucheza mpira, sio wa biriani. Sisi tuna mpira wa zabibu na mpira wa waini ya Dodoma, na watu wakija hapo tunasema wanakuja machinjioni. Kwa hiyo tuna timu nzuri. Timu hii inabidi iungwe mkono kwa sasa, kwa sababu ndio timu ya ligi kuu na wadau wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningetamani kuona katika baadhi ya mechi zetu Viongozi hao mwape mwaliko waje waishangilie timu yao ya mkoa wa Dodoma. Ndio mwakilishi wetu wa sasa. Na kwa bahati nzuri ana jina ambalo limechukua tu jina la Dodoma. Haijachukua jina la wilaya, haijachukua ni Dodoma jiji kwa sababu tu ile emblem ya sisi ni capital city. Lakini ni timu kwa sasa ambayo inatuwakilisha kama mkoa. Na mimi ningetamani kuona Dodoma hii inakuwa ni chachu ya vilabu vingine kwenye ngazi ya wilaya. Viko vilabu vyenye historia ndefu. Nasikia utambulisho hapa, watu wamechezea CDA, hajasema kuhusu mji Mpwapwa hapa, na vilabu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuna majina makubwa yale katika mpira wa Tanzania, katika historia ya mpira wa nchi yetu hapa makao makuu. Nafikiri pia tuna nafasi kupitia mkutano mkuu kuweka baadhi ya maazimio ya vilabu vyenye majina makubwa katika nchi yetu viweze kurudi na kuanikiza soka la Dodoma. Mimi nawatakia heri katika mkutano huu mkuu, tuendelee kushirikiana, na pengine nisiposema hili litakuwa ni deni kwangu. Nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mzee Jama huko hapa, fikishia salamu kwa mwenyekiti wa CCM mkoa. Ni watu ni wa msaada sana katika mpira wa Tanzania, katika mpira wa Dodoma. Asilimia 80 mpaka 90 ya ligi ya Tanzania inachezwa katika viwanja vya Chama cha Mapinduzi. Na hata katika ligi ya hapa Dodoma, si ndio? Tunacheza katika uwanja wa Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi ya hapo, nyewe mmekuwa chama kwenye ngazi ya mkoa nje ya Dar es Salaam ambao mmewezesha ligi kuu ichezwe usiku, na kwa hiyo watu wa Dodoma wanapata nini? Mtoko. Tuwapigie makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi. Mimi niwaombe tu chama cha mpira mkoa pamoja na meneja wa uwanja, heshima hii ya kucheza mpira usiku, wengi tumepata mtoko, si wengine tunatokea pwani, tumezoea pwani saa 12 ndio mnatoka mnakwenda kwenda kula urojo na nini, si ndio? Kwa hiyo tukipata sehemu ya mtoko kama hivi tunapata faraja sana kuona kwamba angalau maisha yale ya pwani tunaanza ku experience yale. Kwa hiyo tuwaombe wadau katika kuwashukuru wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, basi kuenzi jambo hili jema kwa kulinda ule uwanja, kwa kulinda miundombinu ya uwanja, kwa kulinda baadhi ya premises ambazo tunazitumia wakati wa michezo. Matumizi sahihi ya vyoo, ya magate, utaratibu wa electronic ticketing ufuatwe vizuri. Mkutano mkuu huu utoe maazimio ya kuelimisha watu kuhusu mfumo ule wa kielektroniki wa kukata tiketi, na kama kuna changamoto mzijadili hapa za mfumo ule wa kielektroniki, ili kusudi hawa watu waliofanya nia jambo jema na kutupatia uwanja wao pia na wao wapate kipato kutokana na michezo inayochezwa hapa. Vinginevyo tunawavunja nguvu. Mpira unachezwa pale, wanaingia washabiki wengi, halafu mapato kidogo, halafu kiwa na huduma ndogo au huduma mbovu tunalalamika kama wadau wa mpira. Lakini wajibu wetu kwenye kulinda miundombinu na kutoa tu fee ndogo ya kiingilio, tunakuwa tunafeli. Kwa hiyo nataka niongee hili katika namna pia ya kuwashukuru chama. Muendelee kutuvumilia wadau wa mpira wa Dodoma. Tutumie fursa kama hizi na fursa zingine kuelimishana, tutunze uwanja wetu. Ili siku moja tuseme kwamba bwana, pale uwanja tukicheza usiku, gharama ya unit za umeme kwa siku ukicheza mpira pale, ukiambiwa na mapato tunayoyapata havina uwiano. Zile tani zaidi ya watts 80 kuziwasha kwa usiku mmoja kwa dakika zile almost 150 au dakika kama 200 hivi kabla na baada ya mechi mpaka watu waondoke, ni gharama kubwa. Lazima tuchangie katika uendeshaji wa uwanja, sio kwa hisani, angalau kwa kulipa tu ticket zile za kielektroniki. Baada ya kuyasema haya machache sana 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 sana, narejea kuwashukuru kwa kunialika. Ninawatakia mkutano mwema, maazimio mema, yale ambayo yanatuhusu sisi kwenye serikali tuko tayari kuyapokea na kushirikiana nanyi kuyatanzua. Kwenye changamoto ambazo nimezitaja baadhi yake ikiwemo udhamini na kadhalika, pia tuko tayari kushirikiana. Mungu atujalie sote, ninawatakieni heri ya mwaka mpya. Mungu atujalie tuweze kuwa na vilabu vingine zaidi vya kushiriki ligi kuu kutoka Dodoma, lakini pia timu yetu ya Fountain Gate na timu zingine za wanawake pia ziweze kufanya vizuri. Mungu awabariki sana.